Waheshimiwa wamekusanyika mbele ya baba katika Ikulu kuongezwa nguvu, na nguvu wakapewa.
Nyinyi ndio mtaongoza the operation na nyinyi ndio mta direct the operation, right?
Na kwa tangazo hilo, vinara wa operesheni Okoa Central wakashika hatamu.
Umetuambia madisi wako chini yetu, umesema county commissioner wako chini yetu, na tumekubali sasa kufanya kazi na GSU.
The president has put all the police under my command. He has put all the DCs under my command. He has put the intelligence under my command. So I have no more excuse.
All my chiefs in my constituency, I am on my way coming. I am coming for you.
Hata mimi mnigojee, ninakuja.
Bwana Rais, tuanze wapi hii operesheni?
We will start where we come from because it is the worst, and then we will move to the rest of the country. Yeah? But we start. Kwetu ndipo the worst.
Kwa rais ni Gatundu Kusini, mheshimiwa wake Kuria fafanua hali halisi.
In my constituency, I have got 240 bars, 55 primary schools, 36 secondary schools, 24 butcheries, and 60 churches. Surely, is that sustainable? Is that sustainable? We have got more bars than schools, churches, butcheries combined.
Unaenda kufyeka baa Gatundu kuokoa vijana kama hawa, na usipofaulu je?
I will resign. I'm offering to resign if I don't finish illicit brews in my constituency.
Lakini nani hutoa leseni za baa hizi Kiambu?
Sisi ndio tuna license bars.
That you have licensed. You can see the results now.
Kina mama wa Kiambu wana ghadhabu kweli kweli. Mbinu gani itatumika?
Tutafuata ile staili ya baba yao. Tukiingia ni kubomoa na kutoa hizo vitu zote. Sasa nasikia ati breaking news, ati Kabogo amesema hizo licenses za second class amezitoa. Alikuwa wapi mbeleni?
Na shida iko wapi bwana Chief? Hii pombe ina shida gani?
Vijana hapa wanalegalega, hawana hizo nguvu, hawafanyi hiyo kazi ya kulima. Hata zile jukumu wazee wamepatiwa wanakataa.
Mzee, unakubaliana na chief?
Wanawake wengi wanaenda kulagalaga kwa maana wanaume wao wamekosa haki betiri, si ndio?
Madam mzee ameonyesha dalili za kukosa betri na kushindwa kulima.
Niko na mtoto mmoja na mwingine sidhani kama nitapata. Juu hata mwana hana shughuli. Anakuja nyumbani unamjaribu hivi hivi, hataki kitu, hawezi.
Lo salahale, kwani humu hamna imani na betri za wazee?
Chakula ni pombe, wanawake ni pombe, watoto ni hakuna kitu. Sasa unashindwa, utakaa surely utakaa kwa hiyo marriage mpaka lini?
Na shida inatoka wapi mam?
Asubuhi unakuta mtu amelala kwa barabara, pombe. Mchana pombe, jioni pombe. Akikuja kwa nyumba anataka chakula na hakuacha kitu, ni pombe tu.
Operesheni imeanza madam, kumaliza kila mwenye shida hii, hasa ya hivi pombe inavyozidi kulipuka.
Wanaume wa hawa wanalepwa na wale wengine usiku, wanaume wanalepwa na wengine. Hatuna amani hapa. Tunaomba hii maneno iishe hapa, hii King'ero imekuwa Sodom na Gomora hii.
Nyinyi wanawake vile mnaongea hapa hivi, tafadhali msituchukue hata kama vile kama huko Nyeri vile wanachukua na wanaume kuwakata vitu zao hivi hivi. Juu mnasema ati nini? Tafadhali naomba msitukate vitu zetu, acheni tukae na vitu zetu.
Tunasema Nyeri watu wanakata transformer, lakini ujue ya kwamba kijana anaweza kuwa na transformer lakini ikuwe vandalized.
Umesikia vile zimelipuka hapa, na hivyo ni kuonyesha hivyo ndio zinalipuka kwa vijana wetu, ndio hata wanatolewa transformer kama wasikii.
Sio mzuri. Sio mzuri baba. Baba nakwambia sio mzuri kitu baba. Inanikamata haraka haraka sana.
Vijana wanahimizwa kurudisha nguvu za kimwili ili wajifumbulie riziki.
Mheshimiwa anafanya kazi.
Wenye vipawa, Waziri Hassan Wario kawapa mfano.
Natamani kuingia mbinguni kwa Baba yangu.
Francis Mutegi, QTV, Chechemua.